Ishukuriwe jina la Mwenyezi Mungu kwa kuwa tu hai na wenye afya njema. Huhali gani mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media? Hongera kwa majukumu mbalimbali ya kimaisha ambayo unaendelea kuyatimiza. Na karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, mabingwa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans, ratiba yao kwa sasa inaonyesha kuwa wanapaswa kukutana na KAGERA Sugar, mchezo ukiwa wa kwanza kwa upande wao kuanza kwa ligi kuu ya Tanzania bara 24-25, na huku wenzao baadhi yao wakiwa tayari wameshakwisha kucheza hadi michezo miwili. Sasa ukiachana na jambo hilo bwana, wote tunatambua ya kuwa Young Africans wametoka kucheza michezo ya CAF Champions League ikiwa ni hatua ya awali kabisa, na sasa watakutana na CBE kutokea kule nchini Ethiopia, na baada ya hapo mshindi kati yao ndiye ambaye atakwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Sasa kunayo taarifa njema hapa ikienda kwa mashabiki hao wa kikosi cha Young Africans, lakini pia na kwa baadhi ya wadau wengine wa soka. Taarifa inaeleza kuwa baada ya kutokushiriki katika mechi za awali, mchezaji mpya wa kikosi cha Young Africans Jean Othos Baleke hivi sasa anaruhusiwa kucheza katika mechi zote zinazofuata kuanzia ile ya KAGERA Sugar pamoja na CBE ya CAF Champions League. Jean Baleke ameshakamilisha taratibu zote za vibali, hivyo yuko huru kucheza Young Africans. Lakini pia tofauti na Jean Othos Baleke, mchezaji mwenzake Mkongomani Chadrack Boka ambaye alikuwa na vibali vya kucheza mashindano ya ndani pekee, naye pia ruksa kushiriki katika michuano ya CAF baada ya hatua ya awali kabisa kuweza kutamatika. Hilo limeweza kuthibitishwa na afisa habari wa kikosi hicho Bwana Ali Shabani Kamwe akiweza kutolea ufafanuzi sakata hilo. Kwa hiyo wachezaji hawa wawili wa Kongomani tutegemee kuanza kuwaona kuanzia mchezo dhidi ya KAGERA Sugar pamoja na michezo mingine inayofuata mbele yao Young Africans. Bwana, ndio hilo ambao nimeona nikujuze muda huu hapa. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.